Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo humu nchini. Baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya, Rigathi Gachagua, sasa amejitokeza na kusema kwamba maisha yake yamo hatarini. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna wakora anadai kwamba wanaendelea kumfuatilia kila dakika mahali popote aendapo, na amesema ikiwa atauawa serikali itakuwa inaandamwa na kulaumiwa kwa sababu anastahili kuachwa ili aendelee na maisha yake, kwa sababu wale ambao walifaulu kumung'atua mamlakani baada ya kufanya hicho kitendo wanastahili kuridhika. Kabla nizame kwa undani kukuelezea yale ambayo yanaendelea na kuchanganua, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Niko na ombi moja, ikiwa you are here for the first time, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza la hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea like, naomba tu kwa heshima, na usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine. Asante kwa kutii ombi langu na karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Sasa Rigathi Gachagua ameandika katika mtandao wake wa kijamii Facebook akisema kwamba kuna wakora ambao wanamwandama na kumfuatilia kila wakati mahali popote aendapo. Nataka kuweka hewani ili tusome pamoja, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Katika mtandao wake wa Facebook ameandika kwamba security agents in unmarked cars have been following me wherever I go. They are parking at the entrance of my Nairobi residence, taking note of all my visitors, and they trail me whenever I leave the house, even all the way to my rural home in Nyeri. Last Sunday, the below saloon car, nitakuonyesha hiyo gari ambayo anazungumzia hapo. The below saloon car that was parked at the entrance to my residence trailed me to PCEA Karabon Church, followed me to where I went for a late lunch and back to the house. Upon checking the NTSA portal, I noticed that the number plates are registered to a lorry. He continued writing by saying, this surveillance and intimidation of Kenyans was last witnessed during the era of the dreaded special branch during the 24 years of Moi's misrule. In this era of extrajudicial killings, forced abductions, and disappearances by state agents. I have thought it important to share with Kenyans the harassment and intimidation I'm going through, and inform them to hold the state responsible. Skiza hapo sasa. And inform them to hold the state responsible if I'm harmed by state agents. I request the state to leave me alone. You hunted me out of office and you should now allow me to enjoy my space as a private citizen. Na hiyo gari ambayo anazungumzia imekuwa ikimfuatilia sana mahali popote aendapo, ndio hiyo nimeweka kwa screen. Number plate ni KDK 290S, lakini katika portal ya NTSA inaonyesha kwamba hiyo gari ilikuwa imesajiliwa kama gari kubwa na sio hiyo inaonekana saloon car. Inaonyesha kwamba number plate ni gushi na hata color iko white, lakini hii ambayo nimekuonyesha hapo kwa screen ni tofauti, kumaanisha number plate ni fake na color ni fake. Now, katika uchanganuzi wa siku ya leo, vile umesikia, Rigathi Gachagua amekuwa akifuatiliwa hata wakati alikuwa anaenda kanisani Kararaboi katika kaunti ya Kajiado siku ya Jumapili, alikuwa anafuatiliwa mahali popote, wageni wakiingia kwake penye anaishi, watu wanataka kujua huyu ni nani anaingia hapa, anaenda kufanya nini. Hata akienda kule Mathira Nyeri anafuatiliwa hapa na pale. Katika kanda hii naomba tuangazie, why do you think, unafikiria ni kwa nini Rigathi Gachagua anafuatiliwa? Point number one, according to my own understanding, Gachagua anafuatiliwa kwa sababu anaendelea kumwaga mtama kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Ukikumbuka vizuri, siku ya Jumapili wakati alikuwa kanisani, alisema ya kwamba mlinitoa kwa serikali, ikiwa mimi nilikuwa kizuizi kwa maendeleo na kukarabati barabara na kuleta maendeleo hapa na pale, shughulika kwa sababu mimi mshanitoa kwa serikali. Kumaanisha mkiendelea kufail kwa serikali, inamaanisha nyinyi wenyewe ndio mtazidi kulaumiwa. Sasa anafuatiliwa kwa sababu yeye is a truthful man, yeye ni mkweli, anaendelea kumwaga mtama kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Na siri kubwa yeye anaielewa kwa sababu amekaa uongozini ama kwa serikali kwa miaka 2 mfululizo, anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Amezungumzia kufuatiliwa hapa na pale, mambo ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati Moi alikuwa mamlakani, mambo ya watu kutekwa nyara, kuuliwa hapa na pale. Hayo maneno yanastahili kufikishwa mwisho, na amesema ya kwamba ikiwa maisha yake vile amesema yako hatarini, ikiwa chochote kitafanyika kwake ama kwa familia yake, yule ambaye atalaumiwa ni serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Mbona anaendelea kufuatiliwa? Point number 2, vitisho ama kutishwa, kwa sababu vile ameonekana akienda kwa ground anazidi kushangiliwa. Unakumbuka wakati walikuwa katika kaunti ile ya Embu na alikuwa na aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Uhuru Kenyatta, aliposimama alishangiliwa. Wakati Rigathi Gachagua alipotambuliwa naye watu walimshangilia, ishara tosha kwamba kwa ground anasikika sasa hivi. Sasa anatishiwa ili aachane kwenda kwa mikutano hapa na pale. Huenda hii ndio maana anatishwa ili ajitenge kutembelea ground, kwa sababu ameonekana kuwa ni mtu ambaye anajulikana na anapendwa, na kufuatiliwa kwake anatishwa kwa sababu ili hata mazungumzo, kuzungumza na viongozi kupitia simu, kupitia kukutana kwa mikutano ya close allies, akona wafuasi wake kukutana nao, ili aogope aachane na masuala hayo ya kukutana na wandani wake na watu kwa ground. Kwa hivyo ni vitisho. Point number 3. Gachagua, upende usipende, ukatae ukubali, penye ataunga mkono 2027 katika uchaguzi ujao, penye ataamua aunge mkono ama akiondolewa makosa yale ya impeachment asimame, ama aunge mkono mahali popote pale, upende usipende, sehemu ile ambayo Rigathi Gachagua ataunga mkono itashinda asubuhi na mapema ifikapo 2027. Wait and see. Kwa hivyo ni mtu yule ambaye ako na wafuasi wengi. 2027 atakuwa ametoa uamuzi wa kisiasa ni sehemu gani itashinda. Ndio maana umeona wandani wake wameanza kuandamwa, kutolewa katika kamati mbalimbali, wengine wameogopa, wameanza kujiuzulu. Kuna kanda nilitayarisha hapo kwa wale ambao wameanza kujiuzulu kutoka kamati zile ambazo wanaongoza katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Sasa lakini yeye amelia mapema, ishara tosha kwamba Wakenya wanaelewa yeye anaendelea kufuatiliwa mahali popote aendapo. Kumaanisha hata akienda kwa choo anafuatiliwa. Watu wanataka kujua ni kipi hiki anakifanya, ni kipi hiki ambacho anapanga kukifanya kisiasa humu nchini, masuala ya hapa na pale, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa mengi yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. What do you think? Kulingana na wewe, mbona Rigathi Gachagua anafuatiliwa? Utatuandikia kwa comment section down there.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Nitatayarisha kanda ingine ambayo nitaleta baadaye. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tupe a like kwa kanda hii, na if you are watching for the first time, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed, and once you are down, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment I upload a new video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.